Changamoto yetu kubwa sisi inayotutesa hapa stendi ya malori, ushuru wa madini. Ushuru wa madini unatutesa sana yani. Hasa ukiangalia ukienda polini unakutana na bei ya mkulima, ukifika getini kwenye mashuru, kwenye geti la ushuru, changamoto yetu inakuja kwenye risiti ya mashine. Risiti ya mashine inaonekana inaonyesha ni 40,000. Ukija tena katika risiti hiyo ya mashine 40,000, 4,000 ya madini inakuja wanasema kuna 1,000 ya uendeshaji wa mashine. Sasa tunataka tujue halisi hii 1,000 inaenda wapi, na unavyonunua mashine sisi tuanze kuchangia uendeshaji wa mashine ni kitu ambacho hakiwezekani. Alafu changamoto ya pili vile vile wanatupangia kwa kwenda kuchukua material, kwa sababu hizi gari zinalipiwa mapato. Kama zinalipiwa mapato, kinachotakiwa gari ifanye kazi mahali popote pale nchi nzima, kama inalipa mapato Sumatra nini na kadhalika. Kwa hiyo sisi tunachokitaka tufanye sehemu yoyote ile kazi, lakini sio leo nimechukua material Mji Mwema, kesho kutwa Agafiro, kwingine hakuna mashine, na hiyo mashine iko sehemu moja tu, ila wao kama wao na wenyewe wafanye kazi kama tunavyofanya sisi. Kama wanahitaji waende wanapoikuta gari wachukue ushuru wao 4% zao 4,000, japokuwa 4,000 yenyewe nao wampandisha bila kutushirikisha, wakati zamani walikuwa wanatushirikisha. Lakini ombi letu kubwa ni hilo, wa madini imeshakuwa ni kero katika mtaa wa Njombe, hasa hasa madini ya ujenzi.
Tunaambiwa saa hizi mtakuwa kufanya kazi sehemu yenye mashine tu, wakati hiyo gari inalipwa mapato, inalipwa nini, vitu vingi. Sasa kufanya kazi sehemu yenye mashine tu na mashine iko moja aidha mbili, ni vituo viwili tu vya mashine, Matalawe na Kambarage. Umeona? Sasa kufanya kazi sehemu hizo tu haiwezekani. Hiyo gari nitakuwa ifanye nini? Ifanye kazi. Mimi kama dereva nitakuwa nifanye kazi popote Tanzania, ila nisivunje sheria. Kama nikikutana nao nilipe ushuru nalipa, lakini sio nipangiwe kama fanya kazi sehemu yenye mashine tu. Ombi letu ni kwamba hao watu wa madini hatukatai kulipa ushuru. Hatukatai kulipa ushuru. Ushuru tunalipa, lakini hata hizo mashine waweke hata sehemu hizo wanakosema tusiende kufanya kazi tufuate mashine. Waweke tu mashine zao. Halafu sasa hiyo bei wanataka kutuongezee kwa mawe iwe shilingi 5,000. Wakati huo sisi wateja wetu bei haijaongezwa nini ya mawe. Kwa sababu mawe ni 100,000 kwa trip. Wao wanachukua 4% kwa trip. 4% kwenye mawe ni shilingi 4,000. Tukifika kwenye mashine huko wanatuambia shilingi 5,000. Kwa mpaka juzi mimi nilitokea mkanganyiko kukutana nao kwa sababu ya hicho kitu.
Siku zile ambazo tulikaa na Wizara ya Madini, waliokuja walitukuta tukiwa tumetoka kupakia, wao kama wao walituambia kwamba tunaruhusiwa kwenda kuchukua mali au mzigo sehemu ile ambayo wamelipia leseni. Tukawauliza kwamba endapo kama mteja na ametoka nje ya hapo ya lile eneo tukaenda tukapakia sehemu nyingine inakuwaje? Wao wakasema hairuhusiwi kwa mtu yoyote kwenda kutoka nje ya lile eneo kwenda kupakia. Sasa kwa utaratibu huo unakuwa kwa upande wa sisi, yani sisi tunaumia kwa sababu unaweza kupakia sehemu ambayo mtu analipa, tumepakia mzigo na mtu huyo hana leseni ya uchimbaji wa madini. Ukipakia kule wanakuambia hairuhusiwi kupakia eneo lile, endapo upakie sehemu husika yenye leseni ya madini. Sasa kwa sababu hata siku yetu tuwauliza kwamba kama nimetoka huyo mtu nimetoka nje ya pembeni na lile eneo inakuwaje? Akasema yule mtu bwana hana leseni na hana vibali, kwa hiyo haitakiwi kupakia, na kama utapakia ikikamatwa gari ina mzigo, ikiwa na mzigo wa mawe, na maana gari inataifishwa. Sasa hilo swala alituambia hata sisi kwetu tuliona ni gumu kwamba mzigo wa gari 40,000 utaifishe gari la milioni zaidi ya 80 au 100 kwa ajili ya mzigo wa 40,000.
Mzigo wa gari ina kama mawe, mfano hela ya mawe ni 40,000, ambayo ukijumlisha yote hela ya mawe na upakizi na gari inakuja 100,000. Lakini wao wanakuandikia 50,000 au wanakuandikia 100,000. Sasa ukipiga hesabu hiyo imeshaingia hapo kwenye gari kwamba hela uliyokatia kwenye mapato kwenye gari bado inaingia pia kwenye mapato ya risiti ya madini. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hapo wajaribu kuangalia, wachanganue, watuangalie tufanye nini walao na sisi twende kwenye upande huu wa gari nao ibaki na chochote, kwa sababu sisi tunalipia vitu vingi.
Kwenye swala la lori kama tulivyosema, sasa hivi unapokuwa umebeba madini yoyote ya ujenzi unatakiwa uwe na hiyo risiti ya mashine hiyo electronics. Kwa hiyo tulivyoelekeza sio kwamba tunachagua, tumechagua maeneo ambayo tayari wameishaweza kuzimiliki hizo POS mashine, kwa sababu ukienda kuchukua eneo lingine ina maana huwezi kupata ile risiti, na sisi tukikukuta hatuna risiti kwa sababu tumetoa elimu kabla ya kufanya hivyo tumetoa elimu sana kwamba inahitajika risiti ya mashine Unapokuwa na aina yoyote ya madini ya ujenzi, lakini sio kwamba tunawachagulia, ni kwamba tumeangalia maeneo ambayo yanatoa hizo risiti za mashine. Lakini sio kwamba tumesema tuwachagulie, hapana. Na kwa sababu tukimkuta mtu hana risiti ya mashine, ina maana atachukuliwa hatua kulingana na kwa mujibu wa sheria ya madini ya mwaka 2010 na maboresho yake ya 2017 pamoja na kanuni zake za 2018 na 19.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.